In the name of Jesus. Simama. Hii mic haina moto hii. Yes. Niangalie sasa. Salimie. Unaitwa nani? Eh? Eh? Binti. Binti kiziwi. Inua mikono juu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea. Mtu akitolewa mapepo lazima aweke Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu moja, mbili, tatu. Vile mapepo yanataka kumtumia, Roho Mtakatifu aingie ndani, aanze kutumiwa na Mungu. Tumiwa na Mungu kuanzia leo. Receive Roho Mtakatifu ndani yako. Nafungua hicho kinywa kitaomba kuanzia leo. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Ndio hiyo. Ndio huo. Ndio huo. Receive in Jesus name. Hallelujah. Kuanzia leo nimekuja na ufunguo, nafungua hii anga.
Amen.
Hujanielewa. Nafungua hii anga.
Amen.
Yaani hapa patatokea wahubiri wa kimataifa. Wewe unielewa. Hapa patatokea manabii hapa. Hapa patatokea waimbaji wakubwa. Si ndio? Nani anaamini hivyo? Hebu kujeni hapa tumalize. Hapa naona tutamaliza. Hata wale wawili, lakini alikuwa kipofu. Nataka nikufanyie. Akamuuliza. Eh? Akasema nataka kuona. Na wewe unataka kuona? Kwani wewe ni kipofu? Unataka kuona nini? Eh? Wokovu wa Bwana. Wokovu wa Bwana. Wewe umenijibu vizuri.
Amen.
Wokovu wa Bwana. Hajasema nataka pesa, hajasema nataka biashara, amesema nataka kuona wokovu. Wokovu wa Bwana atauona kila mahali.
Amen.
Uko tayari kutumikia Mungu kutoka ndani ya roho bila kulazimishwa? Inua mikono juu. Kutoka leo naachilia nguvu za Roho Mtakatifu.